Wanaopenda kula mkate, wanaoshiriki kamari na wanaovuta sigara ni miongoni mwa wale ambao wamelengwa na Wizara ya Fedha katika jitihada za serikali kuongeza mapato kutokana na ushuru wa bidhaa kwa shilingi bilioni 185. Akizungumza katika hafla ya kusoma bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2021/2022 iliyoandaliwa kwa kuzingatiwa mwongozo wa hazina ya kimataifa IMF, Waziri Ukur Yatani amesema kwamba serikali pia imetayarisha sera itakayolainisha masuala ya ushuru ili kuwezesha serikali kuongeza mapato wakati ambapo mazingira ya kiuchumi yamezorota. Iwapo wabunge watapitisha bajeti ilivyo, mkate utatozwa ushuru wa ongezeko la thamani VAT, huku ushuru wa asilimia 20 ukitozwa kwa shughuli za kamari.
Our tax policies are spread across various tax statutes, which are amended every year during the budget process, creating uncertainty in tax legislation. In this regard, Mr. Speaker, I have initiated a process of developing a national tax policy framework that will not only enhance administrative efficiency of the tax system, but provide consistency and certainty in tax administration and management of tax expenditure. The Finance Bill, the Finance Act 2020, removed excise duty on betting. The removal of this tax generated a lot of public debate, considering that betting has become widespread in our society, resulting in negative social effects. In this regard, I propose to reintroduce excise duty on betting at the rate of 20% of the amount wagered.